Muhadhara lazima apendeze. Sheikh, mwambie mke wako asanti mke wangu. Allah tujalie tuishi vizuri katika ndoa yetu. Sawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwambie jirani yako upo, umefika. Asante. Nashukuru kufika eneo hili na kuiona siku hii ya leo, kwa sababu ni wengi wangetamani kufika siku hii, lakini kuna mwenzako leo hii amepata ajali, kuna mwenzako yuko hospitalini amelazwa, kuna mwenzako amezikwa leo. Lakini mimi na wewe kufika hadi muda huu, sio kwamba tumemuhonga Mwenyezi Mungu, au sio kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda zaidi au kuna amali kubwa tumeifanya zaidi, isipokuwa ni mapenzi na huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna budi kusema alhamdulillah. Wallahi neema kubwa leo, angalia umefika hapa, lakini kuna mwenzako anasikia sauti hii jirani hapa, yupo kitandani, hawezi kutembea, hawezi kufika hapa, lakini wewe umeweza kufika hapa. Wallahi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah hataki chochote kwako isipokuwa anataka neno moja peke yake, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu amekupa hii neema yote na afya hii, lengo moja peke yake ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu, kumwabudu Mwenyezi Mungu imekuwa jambo gumu kabisa kwetu. Swala imekuwa ni mtihani kwetu, hasa dada zangu na mama zangu, swala imekuwa ni mtihani sana. Twaswali Ijumaa hadi Ijumaa, na wengine tunaswali mpaka sadaka zizije za Saudia au ng'ombe zimekuja, tunaona msikitini wengi. Ile hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya, amekupa nguvu. Asubuhi ukiamka, mwingine anakula chapati na maini, mwingine anala mkate na sausage, lakini kuna mwenzako ameamka asubuhi hata ajui enda kunywa nini, hajui saa 7 atakula nini, lakini wewe unakula, sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anataka tu wewe peke yake kumwabudu peke yake. Na swala yenyewe kwa dakika ngapi? Hata dakika 5 ni nyingi. Na siku zote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafi maskini. Wallahi, ukitaka ndoa yako iwe salama, dumu na swala. Ukitaka maisha yako yawe mazuri, dumu na swala. Ukitaka, wamama wengi hapa ni watu wa chama, najua ni vikoba. Tanzania tunasema vikoba, chama. Kuna wengine wanadaiwa chama hapa mpaka wachanganyikiwa saa zingine. Mpaka mtu asahau kusuka. Ukimwangalia tazani kama mwenda wazimu, kama si mwenda wazimu, amechanganyikiwa. Yuadaiwa chama huku, anadaiwa loni huku. Lakini dada yangu, mama yangu mpendwa, ukitaka wewe chama yako iishe salama, usikuwe na madeni, ni swala. Wallahi bila ni swala. Na kama hata wewe ni kijana unisikia, wewe ni mlevi, ni teja, ni mwizi, ni kibaka, lakini dumu na swala. Swala itakubadilisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika swala haiwezi ambatana machafu. Wewe ni mlevi, ni Muislamu, usiogope kwenda msikitini. Ingia msikitini na pombe yako, swali pembeni, kwa sababu ile harufu yako, swali pembeni. Na wewe watakusilimu, ni Muislamu atakusilimu au ni Mkristo atakusilimu, kwa sababu kuna dada mmoja alinifuata, msichana ananiambia, Sheikh, nataka kusilimu lakini hizi nguo zenu ni mingi mnavaa bwana. Mnavaa dera, mnavaa baibui, mnavaa hijabu, mnavaa ninja, mnavaa. Nikamwambia dada yangu, wewe nataka kusilimu? Shida yako ni mavazi tu. Ndio. Vaa suruali, vaa skati, suka piece, wewe kuwa Muislamu. Na yuko Dreams hapa. Na wallahi nafikiri leo jana nilimpitia nikamwambia kuna muhadhara. Dada huyo alisilimu. Lakini cha ajabu tangia asilimu nilimsilimisha mimi mwenyewe. Sijawahi muona amevaa hayo mavazi tena. Kwa sababu gani? Uislamu una miujiza yake. Uislamu ni nuru.
Kuna baadhi ya Waislamu wameweka Uislamu kuwa na masharti mingi, kuvaa majuba, kuvaa mavazi haya mengi mengi, haya sio Uislamu. Uislamu ni kujistiri vizuri. Ndugu zetu hawa sio kwa Waislamu wanataka kusilimu, lakini wanaogopa kusilimu kwa sababu ya sisi wenyewe tabia zetu. Ndugu ambaye unanisikia, watamani kuwa Muislamu, ujue kwamba kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu na Waislamu. Uislamu haubadiliki tangia ulipoanza mpaka sasa hivi. Uislamu uko pale pale, Uislamu. Lakini Waislamu wanabadilika kila kukicha. Huyu anakuja na yake na kuambia hii haifai, kwa sababu anaona upande wake imembana, hii inafaa. Lakini Uislamu uko pale pale. Kwa ndugu zangu mnaonisikia, ni wengi watamani kuwa Waislamu. Tunakukaribisha katika eneo hili kufika na kuulizia sifa ya Uislamu, matendo ya Uislamu. Ukiangalia Uislamu, ningependa kuzungumza Uislamu ili ndugu zetu waelewe Uislamu ni nini. Wengine wanasema Waislamu ni wachawi, Waislamu wana majini. Kila mmoja na majini, hata wewe sio kwa Muislamu una jini. Kila mtu ana jini. Lakini huyo jini ni jini wa vipi peke yako? Ukasikia mwili unasisimka hivi, unaona kuna hatari hapa. Niambie, hiyo ni kitu gani hiyo? Huyo ni jini. Lakini majini wanatofautiana. Kuna jini wa kupandisha kichwani, kuna mtu akilala yeye yuona kila kitu barabarani. Lakini kila mmoja ana jini. Lakini Uislamu ni nini? Uislamu ni amani. Uislamu ni upendo. Uislamu ni mshikamano. Uislamu ni kujaliana. Wewe ukiwa jirani yako Muislamu, kuna baadhi ya Waislamu wengine nashangaa. Ndugu yako asiyokuwa Muislamu amepatwa na matanga. Wewe ni Muislamu. Eti jirani yako sio Muislamu anakualika au mpatwa msiba, wewe hahudhurii matanga yake kwa kuwa wewe ni mjukuu wa Mtume, kwamba wewe Uislamu wa babu yako, yani kwamba huyo haufai kuhudhuria msiba asiyekuwa Muislamu. Huo sio Uislamu, huo ni Muislamu. Muhukumu Muislamu, usihukumu Uislamu. Uislamu, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na Mayahudi. Mtume siku moja, mama mmoja yuko sokoni yonunua bidhaa. Alipokuwa anunua bidhaa, akanunua bidhaa nyingi sana, ikawa ni mzigo umemlemea. Mama yule katika mji wa Maka anaangalia huku na huku kuangalia ni nani atakayemsaidia. Ghafla pembezoni anamkuta kijana mdogo barobaro. Kijana yule anamwambia, mama, naomba nikusaidie. Mama kwa kuwa alikuwa na mzigo anataka usaidizi, akamwambia naomba nisaidie. Kijana yule akabeba ule mzigo mzito, akabeba kwenye mgongo wake. Wakiwa wakitembea, mama anaanza kumwambia maneno. Kama kijana yangu, naomba nikuhusie. Kuna kijana mmoja katika mji wa Maka amekuja juzi juzi tu hapa, ni mchawi. Kijana huyu ni mbaya. Kijana huyu ajiita yeye ni mtume. Kijana huyu ajiita yeye ni mtukufu katika mji huu wa Maka, ile hali amezaliwa juzi juzi tu hapa tukimuona. Kijana wa Abdullah ajiita Muhammad. Usiyafatana na huyu kijana kabisa. Kijana yule anabeba mzigo wake hadi ukafika kwake nyumbani. Yule mama akashusha mzigo na kisha akamwambia mama, nishakufikishia mzigo wako, naomba niondoke. Lakini yule mama amestaajabika na kuona adabu ya huyu kijana katika mji huu wa Maka. Ni kijana huyu wa aina gani? Angetaka kumfahamu huyu kijana. Anamwambia kijana, naomba nikufahamu, unaitwa nani? Kijana anamwambia yule mama, je, nikikwambia mimi ndio Muhammad yule mchawi na yule mbaya, je, utaniamini? Yule mama anamwambia yule kijana, Muhammad hawezi kuwa na tabia kama hizi. Muhammad hawezi kuwa na tabia nzuri kama hii ya kusaidia watu wazima. Muhammad yeye adabu yake ni mbaya. Yule mama anampa maneno machafu machafu, na kisha yule kijana anamwambia, mimi ni Muhammad bin Abdullah, ana Rasulullah, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu. Yule mama akatayari, kisha tunasema ametayari, Yani kwa kizungu mtaniacha hapo. Akatayari kizungu nitawachia wenyewe. Yani akaona haya. Akamwambia ni Muhammad, akamwambia mimi ndio Muhammad, yule mchawi, yule mbaya, yule hivi. Yule mama pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Alislimu kwa ajili gani? Hivi mtume hapo alitumia aya ya Qur'an? Mtume alitumia hadithi? Mtume alitumia fimbo? Mtume alitumia rungu? Mtume alitumia tabia. Katika Qur'an tunaambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad yupo juu ya tabia nzuri. Sasa kwa nini wewe Muislamu leo hii kama Mtume Muhammad anamsaidia Myahudi ambaye kwamba anamsema vibaya, anamtukana, alikuwa na uwezo wa kutupa mzigo wake chini na kumwambia wewe mama, wewe una adabu, kuna kusaidia afu anatukana, wewe mweu nini? Chukua mzigo wako hapo. Na akashika njia akaondoka. Lakini Mtume Muhammad akavumilia matusi mpaka nyumbani ya yule mama, na kisha akataka kuondoka bila kujitambulisha yeye ni nani. Lakini mama yule kiherehere kikamuasha, akataka kumfahamu huyu ni nani. Ndio pale Mtume Muhammad akamwambia mimi ni Muhammad bin Abdullah. Mama yule akasilimu kwa sababu ya tabia ya Mtume Muhammad. Lakini leo hii Waislamu, kuna jirani yako alisilimu kwa ajili ya tabia yako? Je, kuna rafiki yako asiyokuwa Muislamu amesilimu kwa ajili ya tabia yako? Uislamu ni husnul khuluq, ni tabia njema. Ndugu yako asiyokuwa Muislamu amepatwa na msiba, Muislamu nenda kuhudhuria matanga yake, nenda kampe pole, kuwa naye karibu, kwa sababu msiba ni mzito ndugu yangu. Msiba kinaitwa msiba, matanga ni kizito. Vuta picha, vuta taswira ya nyuma, ulifiwa na mama yako na baba yako, ulikuwa katika hali gani? Asikwambie mtu. Wengine wanakuambia chakula ya matanga ni tamu, nyama ya matanga ni tamu sana, lakini usiombe matanga ikawa vice versa, ikageuka ikawa kwako. Ile chakula ni kitamu, utakiona kichungu kwako. Jamaa mmoja alihudhuria matanga ya rafiki yake. Jamaa huyu akaletewa matanga, akaletewa chakula, pilau. Waislamu wanapenda pilau, ndio wanasema pilau mpaka wengine wameza mate hapo. Pilau. Bana yule akaletewa pilau akala, lakini sahani yake ilikuwa ina nyama moja. Lakini huko akiangalia pembeni anakuta sahani zingine za nyama mbili mbili, tatu tatu. Yule bwana akasema hapa hata nitoe aibu bwana. Akamuita yule mwenye matanga, wewe njoo hapa. Hivi ndugu yangu unanionaje bwana? Hivi nyama moja kweli? Nyama moja kweli? Jamaa anamwambia ndugu yangu hapa kwenye matanga tuvumiliane. Anambia matanga gani wewe? Watu wengine nyama mbili mbili, nyama moja. Anambia kwenye matanga tuvumiliane. Yule bwana anasikia hasira, anamwambia wewe sawa tu. Wewe unaringa na matanga yenu eh? Pia mimi nitapata matanga. Nitakunyima nyama tu. Angalia mtihani huu. Wewe unanyima nyama kwa sababu ya matanga yenu. Pia mimi nitapata matanga, nitakunyima nyama. Anasahau kwamba hiyo matanga kitu ndio matanga kitu kingine tofauti sana. Wallahi mtu akifiwa yani hata kukula nasahau. Yani kichwa kinahama kabisa, iko kwenye ulimwengu huu kwa sababu ya matanga. Lakini kuna baadhi ya ndugu zetu hapa hawana adabu, walivyokuwa washenzi kabisa. Mtu anaenda kwenye matanga mpaka na tools. Mtu akataka kachumbari kabisa nyumbani kwake, anaenda kwenye matanga ya mtu na kachumbari yake yani. Hataki kusumbua watu, ana matanga, ana kachumbari yake na kijiko chake. Isitoshe anabeba mpaka ndizi na soda. Yeye ukimletea pilau anakuambia usipate tabu, sitaki kachumbari bwana. Fungua kwa mfuko wake, anatoka kachumbari yake atia pale. Mashaallah. Naona shekhe wetu anakaribia kufika, na hii ni katika mojawapo ya kusafisha safisha njia shekhe wetu akifika hapa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maongezi ni mengi, lakini ningependa kutoa usia kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Tunawakaribisha katika Uislamu. Uislamu dini ya upendo, Uislamu dini ya amani, Uislamu dini ya ushikamano. Hebu niangalie Waislamu walivyokaa hapa wote. Hii yote ni Uislamu. Uislamu dini ya amani jamani. Kwa hiyo sio Muislamu, tunakukaribisha katika Uislamu. Na Sheikh wetu ashafika, na inshallah katika yale aliyokuwa anaongea jana nikiyakumbusha, alisema watu waje na ndizi. Ndizi hizo zitakuwa ni mojawapo ya tiba ambayo kwamba atakuja hapa hata kushika kichwa, atashika ndizi yako, atabaki ndizi yako hapo hapo.
Yeye atachofanya hapa atasoma dua na wewe utanuia ndizi ukiwa nayo hapo. Kama una tatizo lolote la kichawi, la kiwanga, la vibwengo, la vingwendu, vya vibwengo, vingwendu vyote vikatuni katuni, leo vitatoka zote hapa. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kohoa kidogo. Kohoa kidogo. Shika ngumi tumkaribishe shekhe wetu. Shekhe wetu karibu. Shika ngumi hivi. Shika ngumi hivi. Asiyeshika ngumi huyo ni mchawi huyo. Angalia jirani yako. Ambaye hajashika ngumi huyo ndio mchawi wa kwanza tumtafuta sisi hapa. Shika ngumi huko nyuma. Ehe, kumbe kuna ngumi huko. Takbir! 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 Kumbe Waislamu hapa wako vizuri. Shekhe wetu amefika hapa. Mashaallah. Shekhe falitafadhal mashkura, shekhe wetu amefika. Na yale tulikuwa tunazungumza ilikuwa ni msasa kusafisha njia ili shekhe wetu asiweze kukanyaga miba wala matope wala nini. Kwa hiyo shekhe, karibu sana. Kwa shekhe wetu ashafika hapa, mimi nitakuwa sio mzungumzaji tena. Hapa nilipofika sina kauli na sina maneno ya kuzungumza mbele ya shekhe wangu huyu. Kwa hiyo tunaomba utulivu, tunaomba usikivu. Kama una simu yako tungependa uweke silent, hatutaki bugudha bugudha. Kama ni boyfriend wako uko naye mwambie, mtumie message, mwambie sasa hivi niko busy. Na kama umemuaga anajua uko sehemu gani, mwambie sasa hivi niko sehemu tulivu. Tafadhali tunaomba watu watulie na simu tuziweke silent inshallah. Na tutakaribisha shekhe wangu. Karibu sana.